Tumeanza kule Migori Amani, Mombasa tumekwenda kujikinga na mihadharati, na hapa Nairobi weekend iliyopita mambo yalikuwa ni waya waya, ni kuchukua na kuweka tu magoli na furaha, kwa sababu kulikuwa kuna ile ligi kubwa sana hapa nchini Kenya, ligi ya timu Wanyonyi Super Cup. Na leo basi nitakuwa ninayo bahati ya mtende, kwa sababu ndani ya studio nimetembelewa na washindi katika ligi ile. Tutakuwa tunakaribisha kwanza washindi upande wa kina dada, atatuambia kwanza timu yao ile, alafu na safari ilikuwaje, wameshinda nini, wameahidiwa kitu gani. Asanteni sana, na tuanze na rafiki yangu, karibu studioni. Unaitwa nani? Na ninavyofahamu kwamba wewe ndio meneja wa timu hii ya kina dada.
Inaitwa Itotia Karanja.
Timu yenu ilishinda, tuambie majina na mnatokea sehemu gani?
Inaitwa Kibagare Girls FC kutoka huko Kitisuru Ward huko Westlands.
Ndio. Je, ni mara yenu ya kwanza kushinda?
Ni mara yetu ya kwanza kushinda. After 7 years tumekuwa na kiu lakini sasa tumekipata.
Tafutaji achoki baba.
Kweli.
Dadangu pale ndio namuona sura zake hazitofautiani sana na kina Shikangwa. Unajua tena naanza kukufananisha na wale marafiki zangu kina Corazon, Shilatu ambao wameenda nje juzi, Mwanalima dogo. Unaposikia hayo majina unasikiaje dadangu?
Nasikia furaha.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Anet Minayo.
Anet, mbona una haya?
Sina haya.
Naona mikono umeiweka hivi. Unapokuwa uwanjani nataka ujifeel kama uko uwanjani. Hapa tunafanya tu, lakini tukiruhusiwa kurejea viwanjani tunakuja kule viwanjani. Hebu niambie wewe, unacheza timu gani au unacheza namba ngapi katika timu ya Kibarage ya kina dada?
Katika timu ya Kibagare nacheza midfield.
Michuano ilikuwaje mpaka mkafika fainali na mtu ulikuja pale tukaona ilikuwa ni nipa nikupe kweli. Unaona kitu gani kiliowapatia msukumo mpaka mkashinda raundi hii? Mlikuwa mmejipanga kwa mbinu gani kule mazoezi, labda mshikamano?
Tulipiga zoezi kwa wingi. Tulipoanza group stages tukakuwa na morale, kila mtu akakuwa na bidii. Tukasema this year ni mwaka yetu, lazima tushinde, na tukasema leo hatuwezi, hii mwaka hatuwezi aibisha timu Wanyonyi. Lazima at least ya feel at home timu yake ya huku Westlands, hata kama ulio tunatoka slums huko Mishegwe.
Wala haijalishi tukianza kukwambia hapa wengine tunatoka wapi, unaweza ukakimbia hii studio.
Nashukuru.
Miaka mingapi mliingia mkashiriki alafu hamwezi kushinda finali, mkatolewa?
Tumejaribu kwa miaka 7.
Wah. Safari ilikuwa ndefu bila shaka. Niambie sasa team manager TM, nyinyi mbali na soka pale kwa timu yako, kwanza mlishinda nini?
Tushinda 50,000 na kombe ndio hili hapa. Tulipata pia jezi.
Oh, kumradhi, kombe ndo hili hapa.
Ndio hilo.
Aha, ndo hilo. Naona timu yenyewe ndo hiyo. Shahidi kamili huu. Kombe la dhahabu hili rafiki yangu.
Kweli.
Haya. Haya, baada ya hiyo na je, timu yako mmeahidiwa nini haswa? Kulikuwa na maajenti pale wakuja kuchukua talent zile ambazo ziko nzuri.
Kuna maajenti wamekam, walisema wamescout, watakam on board tukiresume training, then watatuambia kuna players wamespot, so tutaanzia hapo.
Mkienda mbele. Na timu yako mbali na kombe la timu Wanyonyi Super Cup, mnashiriki ligi zozote kando?
Yes, si ucheza ligi ya FKF, Regional League, Nairobi West branch.
Tusimulie bro, ndio wakati wake huu. Ndio.
Sasa tunasubiri next year January vitu zikirudi sawa, tucheze ligi kama kawaida, si ucheza ligi.
Msimu uliopita mlimaliza nafasi ya ngapi?
Haikuchezwa juu ilikuwa in fact tuanze, corona ikaanza, so hatukuanza.
Kabla msimu huu wa corona.
Nafasi ya 6.
Okay. Si mbaya, si mbaya. Sasa hivi kuna timu zingine kule bara Ulaya haziko hata top 10. Usitaje bwana, utapurwa mawe.
Hiyo ni timu yangu hiyo.
Dadangu, timu yako inabidi tuangalie mipango manake mambo si mazuri, sio?
Arsenal hiyo. Sawa.
Alafu dadangu niambie azma yako siku za baadaye, ndoto yako ni gani katika soka?
Ndoto yangu katika soka ni ile kuchezea timu za maana zenye zinatambulika. Then pia nikimanage kusucceed in life, nikuje nisaidie hao mavijana wadogo wadogo, at least pia wakuwe na morale ya kutumia talent yao.
Una familia?
Hapana.
Una familia?
Ndio.
Haya, sawa sawa, tutakuja tuzungumze baadaye kama mnapata support ya kutosha timu yenu, baadhi ya changamoto zile wanazokumbana nazo kama kina dada, na leo ni washindi. Safari ya alfu huanza moja siku zote, sivyo? Kwa hivyo hata kama wanawadharau, lakini lazima waje kuwakubali na kuheshimu mafanikio yenu. Haya ni mafanikio makubwa, ndio maana leo uko ndani ya Zilizala Viwanjani, kipindi cha washindi. Shabiki wangu uko wapi? Ati mmechoka eti? Ah, wapi? Wanataka tusubiri sana tufulie, bado sana. Hao ndio mashabiki wa Manchester United. Naam, nimekuuliza tukio kubwa, tukio litakalosalia katika kumbukumbu mwaka huu 2020 michezoni. Yangu mimi Eliud Kipchoge, sikutegemea wala sikudhani kama mambo yale yatafanyika. Wa Ethiopia ile siku sijui walitufanyaje, maanake ilikuwa ndara ndara. Kipchoge namba 8, sikula wala sikulala. Nitakumbuka Manchester United kuongoza kundi lao mpaka siku ya mwisho Champions League, alafu wakabanduliwa. Naitwa Dutchman kutoka Meru, wala sidogo hili, waliongoza kweli, na inakuwa kama kile kisa cha mjinga mpatie kamba ndefu alafu atajinyonga mwenyewe, umwache tu acheze cheze nayo. Manchester, okay, sitasahau Harambee Stars kulazwa na taifa dogo Comoros. David Mwangi kutoka Bondeni, ile mechi ya mchujo wa dimba la AFCON, Harambee Stars tukafungwa home and away. Tulidraw hapa kenda tukatandikwa kule. Ekwang kutoka Gatero sema tukio langu kubwa mwaka 2020 siku yenye Manchester United ilicharaza mabao 6-1 na Tottenham Hotspur. Ilikuchoma hii, pole. Nitayakumbuka sana masaibu ya Arsenal. Mimi naitwa kaka James Muthama nikiwa kule Makueni. Haya, pia ugua pole. Alafu Arsenal kurindimwa mara 5 kwa mpigo. Nimekusikia Sosi Brayo, Everton waliona moto. Arsenal siku ya Boxing Day tutawa box mwana Chelsea. Mpira mgumu huo kweli hiyo siku. Wacha tuone kwa sababu Arsenal tena kumpiga Chelsea hiyo siku itakuwa kazi, lakini inawezekana. Alafu huyu anatuambia kuna Charles, kuna msema mzae fulani kutoka wapi, kuna Mbakaya na wengine wanaendelea kuzungumza nasi kupitia kwa 22155, Twitter @Bahaja Ahmed, @Hassan Juma. Tunao washindi hawa wa timu Wanyonyi Super Cup mwaka 2020, ndio tupo nao studioni. Na je, labda kabla tukwenda katika mapumziko, wewe tukio lako kubwa mwaka huu 2020 katika michezo?
Michezo ni naanza na timu yangu.
Ndio.
Baada ya hiyo kiu ya miaka 7 tulishinda bila kufungwa mechi hata moja.
Ndio.
Tulienda unbeaten.
Unbeaten tena. Acha mchezo.
Kabisa.
Dadangu naona nakumbuka nini?
Nakumbuka tuliposhinda timu Wanyonyi Super Cup na pia nikatoka as the best player.
Wewe kuchaguliwa kama the best player.
Yeah.
Hebu lete tuzo tuione hiyo. Shike mwenyewe, shike mwenyewe ndio ionekane most valuable player, timu Wanyonyi Super Cup ndio tuzo yake aliyoipata. Naam. Kipindi unatazama hivi sasa ni Zilizala Viwanjani, na leo ikiwa ni makala haya ya usiku wa kuamkia Krismasi. Kesho itakuwa ni siku ya Krismasi, kila mmoja atakuwa anasherehekea, na ndio hivyo tena, na sisi tupo hapo kuhakikisha kwamba tunafanikisha makala haya. Tutakaporejea katika awamu ya pili, washindi upande wa wanaume, alafu na viongozi wa ligi hii ama kombe hili la timu Wanyonyi Super Cup. Ndani ya studio mimi naitwa Ahmed Bahajj, kipindi Zilizala Viwanjani ni cheche, tulia papo hapo, nikiregea ninakuja kuendelea na krikata ndani ya Zilizala Viwanjani. Ni cheche.